Kalonzo ni KANU, Raila ni KANU, huyu Ruto KANU. My friend, hataki mtu ya KANU hapa Kenya.
Kidero ongea.
Wote wa KANU waende nyumbani. Ndio maana naambia wa Kenya, chagueni mtu mmoja. Chagueni Maraga former CJ kama rais wenu 2027, ama mchague governor wa Trans Nzoia. Sijui rais apewe heshima. Kama kuna rais ambaye yeye mwenyewe aheshimu wapiga kura na Rais William Ruto. Huyu ndio rais ametuhusia hewa, ametuhusia uongo, ametulazimisha na Adani. The end of the day amecancel kwa sababu pressure yetu. So Rais William Ruto kama rais wa Kenya haiwezekani. Unaona watu wake ndio wanatoroka. So Mheshimiwa Rais William Ruto, hakuna mtu ambaye anapenda Ruto, ijapokuwa kama kuna mtu anapenda Ruto ni wale watu wanatumiwa pesa kwa pesa yao na Ruto. Ukisikia mtu ambaye ana support Ruto, huyu mtu anakula hongo ya Mheshimiwa Rais. Hakuna Mkenya yoyote anaweza simama na miguu zake kusupport Ruto.
Hatutumiwi.
Number 1, NHIF rais ameondoa. Linda Mama rais ameondoa. Aya, NSSF rais ametoa from 200 to 1000. Yaani anakulazimisha kuweka pesa yako kwa lazima kwa NSSF. Mtu ambaye NSSF ambao wao wenyewe ndio wanakula, wao viongozi wanakula, ukiretire upati. So ukiona kwamba watu wa Ruto wanatoka, hao ni watu ambao wamezoea ku confirm message, confirm wametumiwa pesa. So wamezoea. Mimi sikuli kwa Ruto, sikuli kwa baba, nakula kwa wananchi. So mimi nataka kusema hivi wananchi. Nimesikia akisemekana kwa Ruto atatolewa. Na nataka kuambia jinsi Ruto atatolewa. Kwa sababu Wakenya wanaambia hapa kuna ujinga, hapa kuna kutenga. Tumepea 2 years mkadilipo uongo na propaganda na mauaji kwa Wakenya.
Ni watu wa Murang'a, sio wa Kenya.
Ngoja. Unajua nyinyi mnapiga kelele na kura zenu mlilala na kura ya Odinga bwana. Nini mtawaambia hapa? So nataka kusema hivi.
Ulijuaje?
Hizi ni vitu ambavyo tunataka kusema wazi. Chanzo ambacho Ruto anaenda nyumbani chanzo mbili. Mount Kenya, Mlima Kenya hawatampigia Ruto.
Eyawa.
Pili, Wakamba hawako kwa upande wa Ruto.
Eyawa.
Tatu, Waluhya wanaenda kukuwa presidential candidate.
Waluhya wamegawanywa.
Hao ni watu watatu. Wanne, Wajaluo wanaamini Ruto ataiba kura, hawatapiga kura, hiyo kura italala.
Inatoka zero.
Ya tatu, ya nne, ya kwamba wanaamini ya kwamba Ruto ni mwizi. So umeona vitu kama hizo. So tano, wanaamini kwamba Raila yuko kwa ballot, hawana mtu yako ambao wanaenda kuchagua. So hapo wamefail Ruto kwa njia zote. Wanaamini Ruto ni mwizi, hawajajitokeza kupiga kura. So hizo njia zote inaenda kufanya Ruto anaanguka 2027 na tutamshinda Ruto na milioni 5.
Yes.
Swali namba 1 unafaa kujiuliza, mi wewe kijana, wewe ni mlipa ushuru, unasimama na miguu zako, una support serikali ya wakora. Wacha niseme wakora kwa sababu wakora inaingia hapa. Adani ni mkora. Aliyeleta Adani ni nani? Mheshimiwa Rais William Ruto. Aliyeunga rais pamoja ndani mheshimiwa nani? Mheshimiwa Prime Minister Raila Amolo Odinga. Angalia ukora ambayo inafanyika. The end of the day Mheshimiwa Rais ana cancel mambo ya Adani kwa sababu gani? Propaganda, ugunism, ujingazum, ukatelism na kumbafism.
Mheshimiwa, ingia uongee.
Unaona vitu kama hivi? So hizi ndio vitu lazima tupinge. Mimi kama mpiga kura, mimi kama mlipa ushuru, sitakubali ujinga zoom no na mambo ya ukateli zoom, hizo sitakubali. Nataka niambie Wakenya nikimalizia. Tulia, tulia bwana.
Wewe Nuru, nani?
Tuende kwa Ruto bwana. Nataka kusema hivi. Ukisikia wewe wana wanapiga kelele waja confirm M-Pesa. Hii ndio inasumbua. Mtu hajatuma pesa kwa M-Pesa zao. So wananungunika hapa hivi. So nataka kusema hivi. Kidogo mzee. Nataka kusema hivi. Lazima sisi kama walipa ushuru, wakati imefika na imewadia.
Ng'ato dia gi nungone ma.
Nataka kuambia jamii na wale wapiga kura wale wadogo wadogo ya kwamba tuko na candidate mbili. Nimesikia kitajwa Matiang'i. Hatuwezi chagua Matiang'i. Nataka kusema hiyo ni kulingana mimi kama mjukuu.
Hamwezi?
Hatuchagua Matiang'i.
Eyawa.
Tuko na reason zetu kama wapiga kura. Number 1, tunataka kuleta kama kuna Mkisii ambaye anafaa kusimama, tulete former CJ, mtu ambaye amekuwa rais wa mahakama, tumeona kazi yake, David Kenani Maraga. Kama unataka president ambaye anaheshimu katiba, tulete Maraga. Huyu ni mtu ambaye amekuwa hapa kuongozi, tumeona uongozi wa Maraga. So ya pili, tulete mheshimiwa governor wa Trans Nzoia George Natembeya, kama tunataka mambo kunyorosha Kenya. Then tuko na deputy moja tu hapa Kenya ya deputy president, Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Muda sikudanganyi, kama ni Maraga anaenda Ndindi Nyoro. Kama ni governor wa Trans Nzoia anaenda Ndindi Nyoro. So sisi hatutaki kusikia serikali ya KANU. Kalonzo ni KANU, Raila ni KANU.
Huyu Ruto KANU. My friend, hataki mtu ya KANU hapa Kenya.
Kidero ongea.
Wote wa KANU waende nyumbani. Ndio maana naambia Wakenya, chagueni mtu mmoja. Chagueni Maraga, former CJ, kama rais wenu 2027, ama mchague governor Trans Nzoia, ule mtu ambaye alikuwa na deal na wale jangili. Wale jangili walikuwa wanaua watu kule North Rift. Anajua kudeal na Kenya. Hajaingia kwa Ruto kwa sababu gani? Hapendi ujinga ya wanasiasa. Hajaingia kwa baba kwa sababu hapendi ujinga ya kuabudu wanasiasa. So if kama unataka kuenda mbele, tuchague mtu yenye anaweza abudu mwanasiasa. Nani akiletwa Matiang'i, my friend. Uhuru anarudi kwa mamlaka. Uhuru baba yangu sijakataa. But Matiang'i kachaguliwa, ile system majambazi wote wanarudi.
Umerudisha Uhuru.
Hatuwezi kubali tuletewe kibaraka. Matiang'i ni kibaraka ya baba yangu na hatutaki kibaraka ya baba yangu. Hatutaki. Hatutaki kibaraka ya mwanasiasa 2027. Tunataka mwanasiasa ambaye sisi wenyewe wananchi tunachagua. Hatutaki. Hata baba yangu alimezi na inji. Hiyo tunajua. Lakini hatuwezi kubali alete kibaraka yake ambaye anajulikana na Matiang'i. Tunachagua Maraga ama governor wa Trans Nzoia George Natembeya, na deputy ni moja, Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Na kwa sababu Ndindi Nyoro amequalify kukuwa deputy president ya hii Kenya kwa sababu gani? Enda kwao Kiharu constituency, amefanya shule zote public imekuwa kama private. Huyu mtu ametumia CDF vizuri. Huyu mtu saa hii analazimishiwa aseme ya kwamba ati mnajua uchumi ya Kenya ni mbaya, sasa sema ni mzuri. Akasema mimi si hiyo si jukumu yangu. Jukumu langu ni kufanya kazi usiku, punguza uji. Jukumu langu ya kwamba wananchi ni watuambie uchumi ni mbaya ama uchumi ni mzuri. So Ndindi Nyoro amequalify kukuwa deputy president kwa sababu Mount Kenya hatutaki president round hii, tunataka deputy peke yake. Na kama kuna mtu amequalify, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, rais wa Kenya, angalieni kati ya Maraga ama tuchague nani Natembeya. Matiang'i aenda tulie. Yeye akule mahali anakula polepole. Hatutaki walitusumbua 2017 sana.
Mjukuu, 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 swali, swali.
Sawa sawa sawa.
Juzi tumeona opposition leader wa Uganda amekuwa Kenya na akakuwa abducted na akapelekwa kwa nchi yao Uganda. Alafu bado tunasema alipitia kwa ni wapi, border post, one stop post ya nini ya Busia, na Ruto alisema hakuna abduction inaendelea Kenya. So who is doing that job?
Siasa ya Kenya nimekwambia uongozi yenye mamlaka, ndio maana nakwambia Ruto anaenda nyumbani na anaenda kwa njia zote. Wananchi hawamtaki. Pia hata ukiangalia wanasiasa ambao ni veteran pia hawamtaki, wafanyabiashara pia hawamtaki, hata kanisa wamemtaka.
Hata kanisa imemkataa.
Ndio maana tumerudisha ile milioni 5, hatutaki pesa ya Ruto.
Hawa.
So mambo ya Besigye kushikwa kama mwizi hapa Kenya ni picha mbaya. Inamaanisha saa hii nataka kusema kwamba kwa bahati mbaya tumeshinda sasa Ruto anataka kujificha yeye kama Ruto aende Tanzania arudishwe hapa Kenya. So hiyo ni mbaya. So kuna vitu tuko na katiba ya international law ambayo inalinda uhuru ama haki ya mwanadamu. So serikali yetu ya William Ruto ametumia njia vibaya ya kushika yule Besigye kurudisha kwao. Ni makosa. Tumeona hata ukienda ule nani huyu alikuwa Zimbabwe, huyu alienda South Africa kisha akakuja kukua nini rais, akutoa nani huyu Uncle Robert Mugabe. So hawa watu wote wanakimbianga mafichoni kwa nchi ya jirani ndio wanarudi kwa nchi yao. So Ruto ameonyesha picha mbaya kama rais. Serikali yake imeonyesha picha mbaya ya kushika Besigye kama mwizi na kurudisha kwa Besigye ni kiongozi. So hakuna kiongozi yoyote ambaye anaweza kukubalika kushikwa arudishe kwao kimabavu unless mahakama ya ICC ndiye atoe oda ya kukamatwa, hii anakamatwa. Lakini kama kuna oda ya mahakama ako sawa. So Ruto hawezi kusupport ule jangili, ule ambaye akili yake imelala, ule anataka kukufa kwa power Museveni. Museveni ni jangili, ni kumbavu sana.
Siongea kuhusu Salva.